Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, sakata la mlinda mlango ndani ya klabu ya soka ya Simba bado limekuwa na changamoto, ukizingatia mwalimu Sven Vandenbroeck ameamua kwenda na Beno Kakolanya kunako mechi kadha baada ya mechi ile ya watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa baada ya mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Mwadui uliofanyika kunako uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi tarehe 24, taarifa ambazo zimeweza kutoka na takwimu ambazo zimeweza kutoka zinaonyesha jinsi gani ambavyo Beno Kakolanya hajakuwa bora langoni kama jinsi ambavyo alikuwepo Aishi Salum Manula kwenye mechi za awali kabla mwalimu Sven Vandenbroeck hajaamua kuanza kumtumia Beno David Kakolanya. Kwenye takwimu ambazo zinaonekana mara baada ya mwalimu kuanza kumtumia Beno David Kakolanya kwenye mchezo baada ya mchezo kumalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, ambao ndo mchezo ulimpatia Aishi Salum Manula lawama nyingi sana, na mwalimu Sven Vandenbroeck akaweza kuona anafanya mabadiliko kunako kikosi chake na kuanza kuweza kumtumia Beno David Kakolanya kwenye mechi iliyofuata. Kama tunavyojua, mechi iliyofuata ilikuwa mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambapo Simba Sports Club ilicheza na klabu ya soka ya Zimamoto, ambao mchezo huo alicheza Ali Salim kama golikipa, lakini mchezo uliofuata wa nusu fainali dhidi ya Azam FC aliweza kucheza Beno David Kakolanya na akaweza kutoka na clean sheet kwenye mchezo ule, akiibuka pia man of the match kwa kuweza kusave mkwaju wa penalty wa golikipa mwenzake Razak Abalora. Lakini baada ya mchezo huo clean sheet zikapotea kwa upande wa Beno David Kakolanya na kikosi cha klabu ya soka ya Simba, kwani mchezo uliofuata wa fainali ya Kombe la Mapinduzi aliweza kukubali kuruhusu bao moja kwenye mchezo huo wa fainali na kuifanya Simba iweze kupokea kipigo kwenye fainali hiyo cha bao 1-0. Baada ya hapo akarejea kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, wakaenda kanda ya Ziwa ambapo walikuwa na michezo miwili kule, na Simba Sports Club iliweza kushinda mchezo wa kwanza na Beno David Kakolanya aliruhusu bao moja, lakini pia kwenye mchezo wa pili Beno David Kakolanya akaweza kuruhusu bao lingine kwenye mchezo dhidi ya Mbao FC. Mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Alliance ambao aliruhusu bao, lakini pia mchezo uliofuata dhidi ya Mbao aliweza kuruhusu bao. Kwa hiyo hivyo hizo ndo takwimu za Beno David Kakolanya. Pia ukijumlisha mchezo ambao umechezwa Jumamosi ya tarehe 24, Beno David Kakolanya aliweza kuruhusu bao dhidi ya Mwadui, bao la mapema kabisa ambao Mwadui waliweza kuchukua uongozi. Kwa hiyo ukitizama kwenye michezo mitano iliyopita ambayo Beno David Kakolanya ameweza kuanza, Simba Sports Club imeweza kupata clean sheet moja tu ambayo ilikuwa ni mchezo wa Kombe la Mapinduzi dhidi ya Azam FC ambao ulienda paka mikwaju ya penalty. Baada ya hapo Simba Sports Club haijapata clean sheet yoyote mpaka hivi sasa kwenye michezo takriban minne ambayo imeweza kucheza mara baada ya clean sheet ile ambayo ilipatikana kwenye mchezo wa nusu finali dhidi ya Azam FC, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi kutokana na mbinu za mwalimu Sven Vandenbroeck, lakini pia mashabiki wengi wamekuwa hawaridhishwi na timu kutoweza kupata clean sheet, kwani mara kadha wa kadha kama mchezo wa Alliance walitangulia kufunga bao kwenye mchezo huo. Lakini pia inaleta maswali mengi kuhusiana na uwezo wa Aishi Salum Manula, kwani Aishi Salum Manula kwenye mchezo huo wa Jumamosi dhidi ya Mwadui aliweza kupigwa chini kabisa, hakuwepo kwenye kikosi bila sababu zozote kutolewa, pengine labda ameumia ama alikuwa discomfort kwenye mchezo wa jana, lakini Aishi Salum Manula hakuwepo kwenye kikosi ambacho kilikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mwadui. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo pengine mashabiki wa Simba wanaanza kumuulizia Aishi Salum Manula kutokana na performance kutoonekana vizuri, acha upande wa ulinzi ukizingatia mabeki, alafu pia na goalkeeping ambayo ndo anapatikana Beno David Kakolanya. Ukitizama kwenye mchezo Beno David Kakolanya anaonekana kufanya saves nyingi sana ambazo amekuwa akizifanya, lakini kosa ambalo alilifanya tu Aishi Salum Manula kwenye mchezo huo na kuruhusu mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Dar es Salaam Young Africans haionekani kama ni sababu ya msingi sana ya kuweza kumdrop kwenye kikosi moja kwa moja na kumchagua goalkeeper mwingine Beno David Kakolanya. Hichi ndio kitu ambacho watu wengi wameanza kukijudge kwa sababu kama tunavyofahamu Manula amekuwa ni goalkeeper namba 1 kwenye klabu ya soka ya Simba kwa misimu takriban miwili iliyopita, lakini pia ukiangalia amekuwa goalkeeper kwenye timu ya taifa. Kitendo cha kuruhusu mabao mawili hata kama ni ya kizembe kwenye mchezo mmoja hakimfanyi kwamba aweze kuwa drop out na kuwa sio sehemu tena ya kikosi kwa kipindi cha mechi tano mfululizo. Ni kitu ambacho kinaonekana pengine kuwa wrong kwa hivi sasa ambacho mwalimu Sven Vandenbroeck anaweza kuwa anakifanya. Lakini ukitizama kwenye mchezo ule makosa ambayo yalifanyika Goli la kwanza ambalo alifungwa goli la mbali na Balama Mapinduzi ni makosa ya safu ya kiungo. Mzamiru Yasin ndio aliweza kunyang'anywa mpira na Balama Mapinduzi akaachia mkwaju. Ukitizama goli la pili, mabeki walishindwa kumguard yule Mohamed Banka ambaye alikuja kufunga bao la pili. Kwa hiyo unaweza kuona ugumu uliokuwepo. Lakini pia ukitizama safu ya ulinzi ya klabu ya soka ya Simba haijakuwa na consistency ile ambayo imekuwepo kwa kipindi cha mechi za kwanza zile. Ukitizama kama goli la jana ilikuwa ni uzembe wa Erasto Nyoni ambaye alishindwa kufanya marking vizuri na hatimaye yule Gerrard akaweza kuipatia Mwadui FC bao la kuongoza. Lakini makosa ya defense line ya klabu ya soka ya Simba yanaweza kutokana na jinsi ambavyo goalkeeper anawapanga wale mabeki zake na mawasiliano baina ya mabeki zake na goalkeeper mwenyewe ndio ambayo yanaweza kuleta changamoto. Tumekuwa tukimshuhudia Aishi Salum Manula akiwa na uwezo wa kuwagombeza kina Erasto Edward Nyoni pamoja na Pascal Wawa, kitu ambacho Beno David Kakolanya kinamuia vigumu kutokana na yeye kuwa ni mpya kwenye kikosi, lakini pia kama anawaogopa fulani hivi, ni situation ambazo huwa zinatokea, hawezi kuwagombeza Sergi Pascal Wawa pamoja na Erasto Edward Nyoni endapo inatokea mistake yoyote ama wanashindwa kujipanga kadri ambavyo goalkeeper anaweza kuona. Hicho ni kitu ambacho pia kinaweza kuwa sababu ya kuinyima Simba Sports Club clean sheet. Lakini mwalimu Sven Vandenbroeck jana baada ya kuulizwa swali kwamba unazungumziaje swala la Simba kutokupata clean sheet kwenye mechi 4 mfululizo ambazo zimepita, akaweza kusema ni kitu ambacho ni changamoto kwa upande wake, lakini anahakikisha kwamba analifanyia kazi swala hilo kuhakikisha Simba Sports Club itapata clean sheet kwenye michezo ambayo inaweza kuendelea. Kwa hiyo so far pengine tutegemee mabadiliko kwenye kikosi labda, lakini tuliona umuhimu wa Aishi Salum Manula, pengine angepewa mechi kama hiyo ya kombe la Azam Sports Federation Cup ni mechi ambazo zingeweza kumrejesha Aishi Salum Manula kwenye ubora na kujiamini na kuepuka yale maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa mitandaoni. Lakini mwalimu bado ameendelea kumdrop kwenye kikosi moja kwa moja na kumtumia Beno David Kakolanya. Sasa sijui ikitokea Beno anaumia inakuwaje tena kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na scenario hii. Kwa hiyo ni bora mwalimu aweze kutoa muda kwenye situation kama hizi ili aweze kutibu matatizo ambayo yanaweza kuja kujitokeza hapo awali. Lakini pia ile defense line ya klabu ya soka ya Simba inatakiwa kuhakikisha inajipanga vizuri. Hebu nipe mawazo yako, unahisi kati ya magolikipa hawa wawili yupi anapaswa kuanza kwenye kikosi? Tukiachana na story hizo, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa kombe la Azam Sports Federation, Simba Sports Club dhidi ya Mwadui, imeonekana kwamba mwalimu Sven Vandenbroeck mbinu zake zinawafavor zaidi viungo wa klabu ya soka ya Simba ambao ndio wanaonekana kutakata tangu kutua kwa mwalimu Sven Vandenbroeck. Ukitizama kwenye idadi ya mabao ambayo yamefungwa tangu kufika kwa mwalimu Sven Vandenbroeck, ni viungo wengi zaidi wameweza kufunga mabao kuliko ambavyo washambuliaji wamefunga. Meddie Kagere ambaye ndio top scorer wa klabu ya soka ya Simba chini ya mwalimu Sven Vandenbroeck ameweza kufunga mabao matatu peke yake. Lakini ukitizama kwenye safu ya kiungo, Francis Kahata amefunga mabao mengi zaidi. Ukitizama kina Hassan Dilunga amefunga mabao, ukitizama Clatous Chama anafunga mabao, ukitizama Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga HD, ukitizama hata Jonas Gerard Mkude kanda ya Ziwa amefunga mabao mawili, kitu ambacho kimezua maswali na kimeibua maswali kuhusiana na mbinu za mwalimu Sven Vandenbroeck. Kama jana ukitizama kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mwadui, utaona jinsi gani ambavyo Simba ilikuwa inapiga pasi tu eneo la kati, lakini mara kadhaa zilikuwa ni pasi ambazo hazina objective yoyote ya kuweza kutafuta mabao. Mpira unachezwa mwingi sana kwenye eneo la kiungo. Lakini pia ukitizama mwalimu ananyima kupanga forward zaidi ya mmoja, hiyo ndo mbinu yake, na niliwahi kuzungumza makala hii kuhusiana na mwalimu Sven Vandenbroeck na mbinu yake ya kwenda na forward mmoja pekee, kitu ambacho kinamnyima fursa John Raphael Bocco endapo Meddie Kagere anaweza kuanza, lakini pia kinamnyima fursa Meddie Kagere endapo siku ataamua kuanza na John Raphael Bocco. Hii ni changamoto, na tumeona performance wise Meddie Kagere hajakuwa vizuri sana kama mechi za awali kabla ya kuja kwa Sven Vandenbroeck. Sasa sijui Simba Sports Club inaendaje kwa mifumo hii ya Sven Vandenbroeck kuweza kufavor zaidi viungo waweze kufunga mabao mengi, na hata ukiangalia jinsi ambavyo wanapika mabao viungo wengi sana eneo la kati sana ndio linakuwa linahusika kwenye kutengeneza nafasi na kuweza kupika yale mabao. Sasa ukitizama kwa mtu kama Meddie Kagere anaonekana yuko under performance kwa sababu hawezi kudeliver kile ambacho anakitaka kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kutokana na jinsi ambavyo mifumo inaonekana Kutomfeva Meddie Kagere kama central striker ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza kuona defense line imekuwa na matatizo kwenye kuruhusu mabao na kutotoka na clean sheet, lakini mashabiki pia wameanza kutizama mfumo wa mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji na striker wao mpendwa Meddie Kagere kushindwa kuonesha kile ambacho anaweza kukionyesha. Hebu nipe comment yako, wewe unazungumziaje mifumo ya mwalimu Sven Vandenbroeck kwa upande wa goalkeeping, lakini pia kwa upande wa ushambuliaji?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.